Penda mtazamaji na msikilizaji uelewe hivi ya kwamba uzima wa umilele, eternal life, haianzi wewe ukifa. Kitu kinaitwa ufalme wa Mungu unaanza unapomwamini Yesu Kristo. Wewe haufanyiki, katika Kiingereza tunasema a saint. You don't become a saint after you are dead. You become a saint after you believe. Unapoamini unafanyika kuwa saint. Kwa hivyo uzima wa milele unaanza pamoja na wewe hapo, na unakaa na huo uzima wa milele, unaendelea pamoja nao, unaishi mpaka wakati Yesu Kristo atakuja. Hivyo basi Yesu Kristo alikuja kukupa uzima wa milele. Uzima wa milele haupatikani kwa chochote, haupatikani kwa kazi nzuri ambayo unafanya, haupatikani kwa kusaidia maskini. Sikatai kusaidia maskini kuzuri, lakini ufalme wa mbinguni na uzima wa milele haupatikani katika kusaidia maskini. Unapatikana tu katika mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Wacha tusome Warumi sura ya 5 mstari mdogo wa 12. Biblia inasema hivi: kwa hiyo kwa maana mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na pia kwa dhambi ya mauti, na vivyo hivyo ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hebu tusome mstari wa 15 nadhani. Inasema hivi: lakini karama haikuwa kama ile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi ya neema pia ya Mungu na kupewa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kuzidi kuwa kwa ajili yake wale wengi. Inasema hivi, kupitia kwa mtu mmoja wanadamu walifanyika wenye dhambi, na kupitia kwa mtu mmoja Yesu Kristo wanadamu akafanyika mwenye haki. Hivyo basi tumefanyika wenye haki pia kwa sababu ya kupitia kwa mtu mmoja. Tulifanyika wenye dhambi kupitia kwa Adamu, na tumefanyika wenye haki kupitia kwa Yesu Kristo. Mpendwa, dhambi zako zimesamehewa unapomwamini Yesu Kristo. Usibebeshwe mzigo wowote ukaambiwa ujikatekate, ufanye mambo fulani, uvae gunia ndiposa dhambi zako ziweze kusamehewa. Hapana. Unapomwamini Yesu Kristo, dhambi zako zinakuwa zimeshasamehewa. Biblia inasema kitabu cha Yohana sura yake ni ya 5 mstari wa 40 ya kwamba wale hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Yaani ni katika kuja kwa Yesu Kristo hapo ndipo tunapata kuwa na uzima wa milele. Na uzima huu unaanza tunapoanza kupokea Yesu Kristo, tunapoanza kuishi katika yeye.